Haya yalikuwa ni maisha ya John Shida enzi za uhai wake na muumini wake Agnes Mwakijale. Na hiki ndicho chumba ambacho Agnes ameishi na maiti ya John kwa zaidi ya siku 60 akisubiri afufuke. Katika ulimwengu yapo ya kustaajabisha na yapo ya kushtua, ila hili linashtua na kustaajabisha. Maisha yetu ni fumbo, na ndio maana hata wahenga wakanena, moyo wa mtu ni kichaka, huwezi jua. Fuatana nami katika mkasa huu, simulizi ambayo itakuacha mdomo wazi. Maisha yao hayakuwa ya mume na mke, bali ya mchungaji na muumini wake, japo waliishi nyumba moja tena wawili peke yao. Kinachostaajabisha hapa ni Bi Agnes Mwakijale kuweza kuishi na maiti ya Bwana John Shida kwa zaidi ya miezi miwili ndani ya nyumba, huku akiamini atafufuka.
Nikasema muda mrefu sijamuona mtumishi, leo lazima nikamuone nizungumze naye. Nikaja hapa nikamkuta mama amekaa hapo ndani, nikamsalimia, tukapiga naye story. Nikasema nataka nimuone mtumishi, akanambia amelala, muache. Nikamwambia muda mrefu sijamuona, leo lazima niongee naye. Ninavyosimama kwenda, akanambia utakachokukuta ndio hicho hicho. Kuingia ndani nikakutaga mtumishi alishakufaga muda mrefu, hadi ameharibika. Nikarudi kwa mama nikamwambia, mama, mbona mtumishi alishakufa muda mrefu sana, kwa nini unakaa naye muda mrefu hivi hutoi hata taarifa? Akanambia huyo hajafa, amechukuliwa kwa muda, atarudi, Mungu atamrudisha mwenyewe.
Tukio hili limeibua hisia za wengi katika kitongoji cha Isakalilo C kata ya Kalenga kinachopatikana halmashauri ya wilaya ya Iringa. Amos Msole ambaye ni mwenyekiti amekuwa mtu wa karibu katika kuwasaidia mara kadhaa licha ya kupingwa na wawili hawa. Ilifika sehemu wao wakahama mpaka nyumba waliokuwa wakiishi na kwenda kuishi mlimani kuepuka kufuatiliwa na mwenyekiti huyo.
Basi siku ilibidi nitumie tu nguvu. Ilikuwa Jumatano jioni, nikaja hapa nikamwambia mtumishi, naomba, nikamwambia yule mama alikuwa nakaa naye, naomba muandae mtumishi kesho asubuhi saa 2 nakuja kuwachukua nimpeleke hospitalini. Lakini nakuja hilo Alhamisi asubuhi hapa nakuta hawapo, pamefungwa. Nikazunguka zunguka lakini sikuona hapa. Nikarudi jioni nikakuta tena pamefungwa. Nikajua labda kwa sababu mtu wa safari safari nini, labda atakuwa wamefanya nini, wamesafiri labda, au wamechukuliwa na ndugu yoyote. Kukawa kimya. Siku ya sita kuna mwananchi mmoja alipita kule juu akasema, nimeona kama kuna watu kule. Ilikuwa saa 12 jioni. Mimi saa 1 nilipandisha kule mlimani. Kweli nikawakuta na huyo mama wamekoka moto sehemu wamekaa tu. Kwa kweli yaani iliniumiza sana. Mtu alikuwa anaumwa afu ameenda kuhamia kule mlimani. Nikamwambia mtumishi, kwa nini mmekuja huku? Kama mmenikatalia kwenda hospitalini, naomba sasa mrudi kule nyumbani, kwa sababu mahitaji mengine nashindwa kuleta pale, nakuta hapana mtu. Naomba rudi. Siku hiyo nikatalia. Ilikuwa ni Alhamisi. Ijumaa nikaenda asubuhi, bado walikatalia, ila jioni nienda tena saa 12 kuelekea saa 1 nikaenda kumbeba kwa nguvu na pikipiki nikampakia. Maana alikuwa ni mtu wa kumbeba tu, nikambeba nikaweka kwenye pikipiki hapa nyuma, nikachukua kanga ile nikamfunga humu kwangu, nyuma yake akapanda mama. Nikaja nao hadi hapa nyumbani, pakawa hapana chakula. Nikaenda nikanunua chakula nikawaletea. Kesho yake nikabeba vyombo vilivyokuwa kule nikavileta hapa nyumbani.
Mwenyekiti huyu amebahatika kuyashuhudia maisha ya John Shida kabla hajapoteza maisha. Anasema hali ya afya ya John haikuwa nzuri, na alipomshauri kwenda hospitali alikataa katu katu na kusema kwamba Mungu amemkataza kwenda hospitali.
Kweli nilimpokea, tuliishi naye vizuri sana pamoja na wananchi vizuri. Lakini kufika 2024 mwezi wa 8 alikuwa amesafiri kutoka huko Mwanza akafika hapa. Nilikuwa na ufunguzi wa barabara ya kutoka hapa kibao cha Lipuli kwenda mlimani kule ambako na kanisa lake alikuwa analiandaa. Nilimuomba pia tushirikiane kama mwananchi kwa maendeleo ili tufungue ile barabara. Kweli alikuja, lakini nilimuona hali yake kama haiko vizuri. Nilimshauri kwamba bwana, mbona unakohoa sana alafu unakohoa natoka damu, kwa nini usiende ukafanya vipimo hospitali hapo Ipamba, maana ni jirani sana tu hapo. Akaniambia hata hivi nilivyo hapa saizi Ni kama nimepona, sikuwa hivi. Nikamwambia sawa, lakini mimi naona hali yako sio nzuri. Akasema nikiona inazidi nitafanya nini? Nitakujulisha. Nikamwambia sawa. Siku zinavyozidi kwenda niona hali yake inabadilika, inazidi kuwa tofauti. Nikamwambia mtumishi, uende hospitalini kama inashindikana, au nikupeleke mimi mwenyewe hospitalini Ipamba. Akakataa, akasema Mungu amenizuia nisiende hospitalini.
Mkono wangu unakuwa mzito kuandika huku machozi yakinibubujika. Hakika inasikitisha kiukweli. Najiuliza maradufu kichwani kwangu, huyu Agnes alikuwa na ujasiri namna gani kuweza kukaa na maiti ndani kwa zaidi ya siku 60? Na jambo hili linanifanya nisogee kwa jirani yake kujua waliishi vipi kama majirani. Ninachojibiwa ni utata mtupu.
Maana mimi nilimshangaa nikaona huyu si binadamu. Nilimshangaa, nilichuma mboga wakati wamekaa mwaka mmoja, wao humo nje wakawa hawana mboga. Nikawachumia kindoo hiki cha lita 10 kimejaa. Alikataa msema sisi hivi ya watu hatupokei. Ndio ndipo nilivyoona nikasema kama hivyo hata sisi hatutakuwa na mahusiano naye, tumfuatilie. Ndivyo tulivyoishia hapo hapo.
Ukistaajabu ya Musa, ama hakika utayaona ya Firauni. Wakati mimi na wewe tukishangazwa na tukio hili, mashuhuda wao wanasemaje?
Nilipofika pale, kiukweli kuna mdogo wake wa mwenyekiti ambaye aliniita pale akaniambia kama una moyo mgumu njoo nikuoneshe. Mimi nikawa nashangaa kitu gani anataka nioneshe. Baada ya hapo nikaenda ili akanionyeshe hicho alichosema. Baada hapo tukaingia ndani na kuona ule mwili wa marehemu ambao ulikuwa umeharibika. Tulimpita yule mama mlangoni, japo alikuwa hataki mtu yeyote afanyaje aingie, lakini tuliforce tukaingia ndani. Baada ya hapo tulipokuwa tumetoka pale, tukatoka, nilipokuwa nimeona sikusema chochote, nikawa nimetoka. Nilipotoka tukawa tunamsubiri askari kwa sababu mwenyekiti alisema ameshampigia askari aje. Baada ya hapo askari alipofika tukamwambia aingie ndani akaone, lakini alisita kwamba siwezi kuingia. Tukamuonesha picha za marehemu alipokuwa. Baada ya hapo tukaendelea kusubiri askari wengine kwa sababu alisema kuna wenzake wanafanyaje, wanakuja. Baada ya hapo askari walipokuja wakaingia baadhi ya watu, lakini bado yule mama alikuwa hataki watu waingie.
Ule mwili yule mama alikuwa amemfunika vizuri na inaonekana alikuwa anamuogesha kwa sababu tumekuta mpaka gloves mle na hamna yani uchafu alikuwa anaonekana alikuwa anaukusanya kusanya vizuri, na kama hali ilivyokuwa pale na usafi, yani ni msafi na yani watu tulikuwa tukikutana naye njiani hana shida, sema tu ni changamoto ambayo hana ujirani mwema na wenzie, kwa sababu huji kukuta hata ameongozana na jirani wala mama mwenzie wala nani, muda wote yupo peke yake, ni mtu ameenda dukani amerudi nyumbani basi.
Mwili wa John umechukuliwa na jeshi la polisi, lengo likiwa ni kufanyiwa vipimo vya kidaktari. Baada ya majibu ya kidaktari, hatma ya mama huyu Agnes Mwakijale itafahamika. Ukifikiri kwamba umetembea na ukaona yote, basi hujaona yote. Dunia ina mengi.
Shamba FM.